Shemasi Constantine Elias Kagudi.
Nipo.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aitimize.
Wewe wajua, wewe wajua kuwa nakupenda.
Wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumwiga mwana wako hapa duniani aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kwa kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Wajua yote, wewe umetambua kuwa nakupenda.
Pamoja nasi awe mgawaji mwaminifu wa mafumbo yako, kusudi taifa lako liumbwe upya kwa kuzaliwa mara ya pili, na lilishwe altareni pako, na wenye dhambi wapatanishwe nawe, na wagonjwa wafarijike. Pokea dhabihu kutoka kwa watu za kumtolea Mungu. Fahamu hayo utakayotenda, fuasa hayo utakayofanya, patanisha maisha yako na fumbo la msalaba wa Bwana.
Naam Bwana, wewe wajua, wewe wajua kuwa nakupenda. Naam Bwana, wewe wajua, wewe wajua kuwa
Mungu na kwa baraka zote za mbinguni na duniani. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Akamwambia mara mbili na tatu, naam Bwana, wewe wajua, wewe wajua.
Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, Mhashamu Askofu Mkuu Mstaafu Paul Ruzoka, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa watawa, mafrateli, makatekista, viongozi wa dini na madhehebu, viongozi wa serikali na vyama, wapendwa wazazi na walezi wa wateule wetu, na nyote taifa la Mungu, Ekaristi Takatifu, chemchemi ya uzima wetu, tumekusanyika leo katika viunga vya parokia ya Mtakatifu Yosefu Baba Mlishi Ndala kwa ajili ya kusali na kushiriki maadhimisho matakatifu ambayo ndani yake kutolewa daraja ya ushemasi na upadre. Atakayeadhimisha misa hii ni Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Mwana pekee, e Bwana Mungu, Mwana-Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu,
Tuombe. Ee Mungu uliyependa kuwatia watu wako wachungaji, ulijalie kanisa lako roho ya uchaji na uthabiti, ambayo iwafanye wadumu wako wastahili kuitumikia altare yako, nao wawe watetezi hodari na wapole wa Injili yako. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Hesabu sura ya 3 aya ya 5 hadi ya 9. Bwana alimwambia Musa akasema, ilete karibu kabila ya Lawi, ukaweke mbele ya Haruni kuhani, ili wapate kumtumikia. Nao wataulinda ulinzi wake na ulinzi wa mkutano wote mbele ya hema ya kukutania, ili watumike utumishi wa maskani. Nao watavitunza vyombo vyote vya hema ya kukutania na kulinda ulinzi wa wana wa Israeli, ili watumike utumishi wa maskani. Nawe utawapa Haruni na wanawe hao Walawi wawe nao. Amepewa watu hao kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli. Neno la Bwana. Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Bwana atainyosha toka Sayuni fimbo ya nguvu ya nguvu zako, uwe na enzi kati ya adui zako.
Niwe kuhani hata milele, hata milele. Niwe kuhani hata milele. Niwe kuhani hata milele, hata milele. Niwe kuhani hata milele. Kwa mfano wa Melkizedeki.
Kwa uzuri na utakatifu tokea tumbo la asubuhi, unao umande wa ujana wako, unao umande wa ujana wako.
Niwe kuhani hata milele, hata milele. Niwe kuhani hata milele. Niwe kuhani hata milele, hata milele. Niwe kuhani hata milele. Kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa mfano wa Melkizedeki.
Bwana ameapa wala hataghairi, ndiwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkisedeki.
Niwe kuhani hata milele, hata milele. Niwe kuhani hata milele. Niwe kuhani hata milele, hata milele. Niwe kuhani hata milele. Kwa mfano wa Melkizedeki. Kwa mfano wa Melkizedeki.
Somo la waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili, ya 5 hadi ya 7. Kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki. Dhamiri za watu zatushuhudia mbele ya Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alisema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Neno la Bwana.
Sasa inaanza dhehebu la kutoa daraja ya ushemasi na upadre, ikitanguliwa na daraja ya ushemasi. Lakini wateule wetu wataitwa mmoja mmoja akisindikizwa na wazazi wake, na akiitwa kwa jina ataitika nipo, na ataletwa hapa mbele na wazazi wake, na wazazi watatamka maneno ya kumkabidhi mtoto wao kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa. Na atakayewaita ni wakili wa Baba Askofu Mkuu Padre Faustin Rwechungura.
Wale watakaopewa daraja ya ushemasi wajongee hapa. Frateri Abeli Paulo Luhende.
Nipo.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sisi wazazi wa mseminari Abeli Paulo Luhende tunaridhia na kukubali kumtoa mtoto wetu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa.
Frateri Clementi Matthew Masubuko.
Nipo.
Mhashamu Askofu Mkuu, sisi wazazi wa mseminari Clement Matthew Masuhuko tunaridhia na kukubali kumtoa mtoto wetu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa.
Frateri Emmanuel Joseph Mashenene.
Nipo.
Bwana Yesu, waniita, niwe wako, niwe wako Bwana Yesu siku zote.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sisi wazazi wa mseminari Emmanuel Joseph Mashenene tunaridhia na kukubali kumtoa mtoto wetu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa.
Frateri Emmanuel Gervas Jilungu.
Nipo.
Waniita, niwe wako, niwe wako Bwana Yesu siku zote.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sisi wazazi wa mseminari Emmanuel Gervas Jilungu tunaridhia na kukubali kumtoa mtoto wetu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa.
Frateri Francis Masumbuko Tesha.
Nipo.
Bwana Yesu, waniita, niwe wako, niwe wako Bwana Yesu siku zote.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sisi wazazi wa mseminari Francis Masumbuko Tesha tunaridhia na kukubali kumtoa mtoto wetu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa.
Frateri Francisco Milembe Rutaha.
Nipo.
Bwana Yesu, waniita, niwe wako, niwe wako Bwana Yesu siku zote.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sisi wazazi wa mseminari Francisco Mirembe Rutaha tunaridhia na kukubali kumtoa mtoto wetu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa.
Frateri John Kulwa Matthew.
Nipo.
Bwana Yesu, waniita, niwe wako, niwe wako Bwana Yesu siku zote.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sisi wazazi wa Mseminari John Kulwa Matthew tunaridhia na kukubali kumtoa mtoto wetu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa.
Frateli Lazaro Felix Mahangale.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sisi wazazi wa Mseminari Lazaro Felix Mahangale tunaridhia na kukubali kumtoa mtoto wetu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa.
Frateli Paulo Usiga Kagolo.
Nipo.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sisi wazazi wa mseminari Paulo Usiga Kagolo tunaridhia na kukubali kumtoa mtoto wetu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba uwaweke hawa ndugu zetu katika daraja ya ushemasi.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wameonekana wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya ushemasi.
Yule atakayepewa daraja ya upadre ajongee hapa. Shemasi Constantine Elias Kagudi.
Nipo.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, sisi wazazi wa Shemasi Konstantini Elias Kagudi tunaridhia na kukubali kumtoa mtoto wetu kwa ajili ya huduma ya Mungu na kanisa.
Baba mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba umweke huyu ndugu yetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama anastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba ameonekana anastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na mkombozi wetu Yesu Kristo, tunamteua ndugu huyu apewe daraja ya upadre.
Pendwa katika Kristo, napenda nianze homilia hii nikiwaalika nyote tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetukutanisha hapa tangu jana ili tuishuhudie huruma yake na upendo wake kwetu sisi anayoonesha katika zawadi ya ushemasi na upadre zinazotolewa leo kwa mafrateli Abel Paulo Ruhende, Clement Matthew Masubuko, Emmanuel Joseph Mashele, Emmanuel Gervas Jilungu, Francis Masumbuko Tesha, Francisco Milembe Rutaha, John Kurwa Mateo, Lazaro Felixi Mahalage, Paulo Usiga Kagolo na Shemasi Konstantini Elias Kagudi. Nawashukuru pia ninyi nyote mliokusanyika hapa ili kuwasindikiza hawa ndugu zetu, mkisali na kuwatakia kila baraka na mema mengi wanapojitoa na kutaka wawekwe wakfu ili waweze kumtumikia Mungu na watu kama mashemasi na padre. Ndugu zangu frateli na shemasi, ninyi tunawapongeza kwa hicho mlichonuia kukipata, na sote tunaomba iwe hivyo kama mlivyotaka ninyi. Pamoja na kuwapongeza kwa uamuzi mliofanya wa kuwa tayari na kutaka kumtumikia Mungu na watu kama mashemasi na mapadri baadaye, nawaalika mjiaminishe kwa Mungu Mwenyezi, mkijiunga na kujua kuwa ni yeye aliye mwanzo na mwisho wa utume wenu. Kumbuka daima kuwa wito wa kufanya hayo mlionuia hautoki kwenu, bali unatoka kwa Mungu, na hivyo kutoka kwenu itabaki ni kuisikiliza sauti yake, kuitikia na kuwa tayari kuyafanya mapenzi yake, yale atakayo yeye na si yale mtakayo ninyi. Kama alivyotukumbusha leo Mtume Paulo katika waraka wake wa pili kwa Wakorinto, yabidi tufahamu kuwa tunayo hazina katika vyombo vya udongo. Wakorinto wa pili hiyo sura ya 4 aya 5 na ya 7. Na kweli yote yatoka kwa Bwana. Ni Bwana huyo huyo tuliyemsikia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Hesabu, anayemwambia Musa alilete karibu kabila la Walawi na lije kumtumikia Haruni na wanawe na wana wa Israeli. Ni katika kuendelea kulitambua hilo tutaweza kwa unyenyekevu kuitikia wito wake na baadaye kumtumikia tukiongozwa daima na nguvu iliyo neema ya kimungu na si vinginevyo. Kristo na Bwana aliye mchungaji na mtumishi mkuu anatualika tulijue hilo, akisema kuwa si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Yohana sura ya 15 aya ya 16. Ninyi mlioisikia sauti yake, mkiacha mengi ambayo mngetamani kuwa nayo, na mkajikabidhisha kila mmoja wenu kwa namna yake, mkajibidisha kuisikia hiyo sauti hadi leo. Fahamuni kuwa huyo Bwana anayeita ndiye yeye aliyewachagua na atakayewaweka wakfu ili muwe watumishi katika daraja ya ushemasi na upadre, na ndiye atakayewatuma mwende sasa mkawatumikie watu wengine. Ndugu zangu, baada ya kuwa amewekwa wakfu, itawabidi mbaki katika muungano wa ndani kabisa pamoja na huyo anayewaweka wakfu, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Kaeni ndani yangu nami ndani yangu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Ni sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo yanayowaalika mkae katika pendo lake, na ni yeye tu atakayefanya yote kupitia kwenu. Kumbe mbaki mkiwa mmeungana na Bwana wetu Yesu Kristo kwa nguvu ya sala hasa na sakramenti, na kwa namna ya pekee ile ya Ekaristi inayotuunganisha naye, pamoja na hiyo ya upatanisho inayotusafisha na kutuimarisha tunapokuwa dhaifu na tukaanguka. Hilo neno lake mtakalosoma na kulitangaza kwa watu, iwe ni shemasi au iwe ni padre, liwe ni nguvu ya pekee ya kuunganisha daima na Bwana, na yote hayo yalenge kuwafanya ninyi mkuwe katika utumishi kwa mfano wa Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye daima alikuwa tayari na mwisho kabisa akautoa uhai wake kwa ajili ya. Wapendwa mafrateli mtakaowekwa katika daraja ya ushemasi, Bwana wetu Yesu Kristo aliyekuja si kutumikiwa bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi, Marko sura ya 10 aya ya 45, amewapa kielelezo cha kuwa watumishi, nanyi mnaalikwa kumtumikia yeye na kuwatumikia watu wote katika upendo na uchangamfu. Mnapolipokea daraja hili kwa hiari yenu, kuweni tayari kutumikia mkiwa mmejawa na wema na mapaji ya Roho Mtakatifu ya waongozi na kuimarisha katika utoaji wa huduma zote. Nanyi litunzeni fumbo la imani katika dhamiri hiyo, na lile neno mnalolihubiri kwa kinywa lidhihirisheni kwa matendo yenu, ili waamini wote wakihusishwa na Roho Mtakatifu wafanywe kuwa dhabihu iliyo safi na ya kumpendeza Mungu, na ili mwisho wa utumishi wenu muwe tayari kupata tuzo yenu mtakapomsikia Bwana akisema, kama kanisa linavyotualika, vema mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Ndugu zangu mashemasi watarajiwa, maneno ya Mtume Paulo tuliyosikia kwenye somo la pili yatuongoze na yawe dira yenu, yawe dira yetu katika huduma hii ya kulitangaza neno la Bwana, tukifuata mfano wa kile alichofanya yeye na walichokifanya hao mitume na wafuasi wengine. Paulo anatuambia, kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Ni kufanya yote kutumikia kwa ajili ya Yesu, na kwa kumtumikia yeye mtawatumikia watu. Kwako mpendwa Shemasi Kabudi, utakayewekwa katika daraja ya upadre, kwa sakramenti hii ya daraja unaitwa kuwa mhudumu wa neno la Mungu kwa mfano wa Yesu Kristo aliye mwalimu pekee. Mama Kanisa anakualika uwe tayari kuwagawia watu wote neno la Mungu ambalo wewe ulilipokea kwa furaha, na daima uyasadiki yale utakayosoma, kuyafundisha hayo utakayosadiki na kuyashika hayo unayofundisha. Kama padre utapaswa pia kufanya kazi ya kutakasa katika Kristo kwa huduma ya sakramenti utakazoadhimisha kwa ajili ya ukombozi wa watu.
Kwa ubatizo utaliongezea watu taifa la Mungu. Kwa sakramenti ya kitubio utaondolea watu dhambi zao, na kwa mpako mtakatifu utawafariji wagonjwa. Mwisho kabisa utafanya kazi ya Kristo aliye kichwa, yani kiongozi, mchungaji, ukisaidiana na askofu wako aliye kiongozi wa kanisa mahalia. Unaalikwa kuwakusanya waamini katika familia moja ili wapate kuongozwa kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo katika Roho Mtakatifu. Yote hayo utayafanya ukifuata nyayo za Kristo aliye mchungaji mwema, aliyekuja kuwatafuta na kuwaokoa waliopotea. Naye mwenyewe anasema kuwa mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yohane sura ya 10 aya ya 10. Kwenu nyote mtakaopokea daraja ya ushemasi na daraja ya upadre, na walikeni mpende daima kupyaisha hicho mnachokipokea leo, na msiuzime huo moto unaowaka ndani yenu, na kupenda kujitoa na kutumikia kwa mfano wa Bwana aliyewaita na aendelea kuwapa nguvu katika utume wenu. Muwapya ni kweli, mtakuwa na mengi mnayoyatafuta, mnayopenda myafanye, lakini ni kuangalia kama huo upya utabaki ni upya au utafanywa upya, au basi yote yatabadilika na kuwa kinyume, kitu ambacho hatukitegemei kwa yeyote yule. Tusiyasahau maneno ya Mtume Paulo anapomkumbusha Timotheo kufanya hivyo, akisema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Waraka wa pili wa Timotheo wa Paulo kwa Timotheo, hiyo sura ya 1 aya ya 6. Nanyi nyote ndugu zangu mlio hapa, sote tulio hapa, na walikeni muwe tayari daima kuwasindikiza ndugu zetu hawa kwa sala zenu, kwa majitoleo yenu ya hali na mali, na kwa namna yote ile, na vyote hivyo vitanguliwe na upendo kwao hawa wahudumu wetu, watumishi wetu, na yote yawe ni kwa faida yao, faida yetu na faida ya kanisa letu zima la Tabora na kanisa la ulimwengu wote. Maombezi ya Mama Maria, Malkia wa Mitume, na ya Mtakatifu Yosefu msimamizi wa parokia hii, yawe nasi katika yote tuyafanyayo, na ili Mungu atukuzwe daima na milele. Amen.
Sasa wateule wa daraja ya ushemasi wataweka kiapo cha useja, isipokuwa mteule wa daraja ya upadre.
Ndugu zangu, kwa hiari yenu mnataka kupokea daraja ya ushemasi. Mtatekeleza huduma hii mkiwa katika hali ya useja. Hiyo ni ishara ya mwamko wa kupenda kazi ya kichungaji. Pia ni njia ya pekee ya kuzaa matunda mengi ya fadhila duniani. Mmevutwa na mapendo yenu ya kweli kwa Kristo Bwana wetu na kujitolea kabisa kuishi katika hali hiyo. Jiwekeni tena wakfu kwa namna iliyo bora kabisa. Kwa hiyo mtaweza kuungana naye kwa moyo usiogawanyika. Mtaweza kumtumikia Mungu kwa uhuru zaidi na kuwashughulikia zaidi watu wapate uzima mpya wa mbinguni. Kwa sababu hiyo, kwa mwenendo wenu wa maisha yenu mtakuwa mfano kwa ndugu zenu Kwamba yapasa kumpenda Mungu kuliko chochote, na ndiye tunayemtumikia katika watu wote.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mimi Frateli Abeli Paulo Luhende,
Frateli Clement Matthew Masuhuko,
Frateli Emmanuel Joseph Mashenene,
Frateli Emmanuel Gervas Ilungu,
Frateli Francis Masumbuko Tesha, Frateli Francisco Mirembe Rutaha,
Frateli John Kulwa Matthew,
Frateli Lazaro Felix Mahangale,
Frateli Paulo Usiga Kagolo.
Baada ya kupeleka maombi ya kupata daraja ya ushemasi kwa askofu wangu na baada ya kujihoji mbele ya Mungu, sasa kabla ya kupata daraja yenyewe kwa kiapo, nashuhudia kwamba bila kusukumwa au kulazimishwa kwa namna yoyote na pasipo kutishwa na hofu yoyote kupokea daraja hii takatifu, bali kwa hiari yangu mimi mwenyewe na kwa uhuru na utashi wote, ninatambua na kuona wazi kwamba kweli nimeitwa na Mungu. Naungama wazi kwamba ninajua wazi mambo yote yanayoambatana na daraja hiyo takatifu ninayotaka na kukubali kuipokea, ambayo wajibu zake ninakusudia kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu yote, nikielewa wazi kwa namna ya pekee masharti yanayodaiwa na sheria hii ya useja. Ninakusudia kwa dhati kushika kwa hiari yangu na kutimiza kikamilifu kwa msaada wa Mungu kuzishika na kuzitimiza katika maisha yangu. Mwishoni, ninaahidi kwa unyofu wote kwamba nitashika kwa utii sheria zote za kanisa zinazoongoza hayo ambayo wakubwa wangu wanaamuru na msimamo wa kanisa unadai, na nitakuwa tayari kutoa mfano wa fadhila kwa maneno na matendo, ili niweze kustahimili kupata tuzo kwa Mungu kwa kutimiza wajibu huo mkubwa. Hivi ninakusudia na ninaahidi na ninaapa, ili Mungu anisaidie pamoja na hizi Injili zake takatifu ambazo ninazigusa kwa mkono wangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Wateule wa daraja ya ushemasi kuwa wameapa kiapo cha useja na kusaini hati hiyo. Kitafuata ni ahadi ya wateule wa daraja ya ushemasi, na ahadi hiyo watahojiwa na kuitika nataka, na baada ya hapo wataweka ahadi ya utii kwa askofu na waandamizi wake. Na tendo hilo litafanyika kwa wao kuweka viganja vya mikono yao ndani ya viganja vya askofu mtoa daraja.
Wapendwa sana, kabla hamjajongea kupewa daraja ya ushemasi, yawapasa kudhihirisha mbele za watu nia yenu ya kupokea madaraka hayo. Je, mwataka kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma ya kanisa kwa kuwekewa mikono yangu na kwa paji la Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, mwataka kutekeleza huduma ya ushemasi kwa unyenyekevu na upendo kama wasaidizi wa mapadre na kwa maendeleo ya taifa la Kikristo?
Nataka.
Je, mwataka kuishika siri ya imani katika dhamiri safi asemavyo Mtume, na kuihubiri imani hiyo kwa maneno na matendo kadiri ya Injili na mapokeo ya kanisa?
Nataka.
Je, mwataka kujitoa mhanga kwa Bwana Yesu na kutunza daima useja kwa ajili ya ufalme wa mbinguni katika huduma ya Mungu na wanadamu?
Nataka.
Je, mwataka kulinganisha bila kukoma maisha yenu na mfano wa Kristo ambaye mwili na damu vyake mtavigusa altareni?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kunipa mimi pamoja na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi pamoja na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi pamoja na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi pamoja na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi pamoja na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi pamoja na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo, yeye mwenyewe aikamilishe.
Je, waahidi kunipa mimi pamoja na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi pamoja na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo, yeye mwenyewe aikamilishe. Je, waahidi kunipa mimi pamoja na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo, yeye mwenyewe aikamilishe.
Sasa inafuata ahadi ya mteule wa daraja ya upadre, naye baada ya mahojiano pia ataahidi utii.
Mwanangu mpendwa sana, kabla hujajongea kupewa daraja ya upadre, ya kupasa kudhihirisha mbele za watu nia yako ya kupokea madaraka hayo. Je, wataka kutimiza daima kazi ya kikuhani katika ngazi ya upadre kama msaidizi mwaminifu wa maaskofu katika kulichunga kundi la Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu?
Nataka.
Je, wataka kutekeleza huduma ya neno kwa kuhubiri Injili na kufafanua imani Katoliki kwa uchaji na busara?
Nataka.
Je, wataka kuadhimisha mafumbo ya Kristo kwa ibada na uaminifu kulingana na mapokeo ya Kanisa, kwa namna ya pekee sadaka ya Ekaristi na sakramenti ya upatanisho, kwa utukufu wa Mungu na kwa utakatifu wa taifa la Mungu?
Nataka.
Je, wataka pamoja nasi kumwomba Mungu huruma yake kwa ajili ya kundi unalokabidhiwa, ukidumu katika kutimiza agizo la kusali bila kuchoka?
Nataka.
Je, wataka kujiunga zaidi siku hadi siku na Kristo kuhani mkuu ambaye alijitoa mwenyewe kwa Baba kwa sadaka safi kwa ajili yetu, na pamoja naye kujiweka wakfu kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu?
Kwa msaada wa Mungu nataka.
Je, waahidi kunipa mimi na waandamizi wangu heshima na utii?
Naahidi.
Basi Mungu aliyeanzisha ndani yako kazi hiyo njema, yeye mwenyewe aitimize.
Sasa tutasali kwa kuimba sala ya litania ya watakatifu wote, na wakati wa tendo hilo la sala, wateule wetu wa daraja ya ushemasi na upadre watajilaza kifudifudi mbele ya madhabahu.
Tumuombe Mungu Baba Mwenyezi awamiminie kwa huruma neema ya baraka yake hawa watumishi wake aliopenda kuwaita katika daraja takatifu ya ushemasi na upadre.
Bwana utuhurumie.
Yohane, Mtakatifu Maria Magdalena, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Ignasi wa Antiokia, Mtakatifu Laurenti, Watakatifu Perpetua na Felista, Mtakatifu Agnesi, Mtakatifu Gregori, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Atanasi, Mtakatifu Basili, Mtakatifu Martini, Mtakatifu Benedikto, Watakatifu Francisco na Dominiko, Mtakatifu Francisco Xaveri, Mtakatifu Yohane Maria Vianney, Mtakatifu Katarina wa Siena, Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Watakatifu Karolo Lwanga na wenzake, Mtakatifu Yosefina Bakhita, Mtakatifu Yohane wa 23, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, Mtakatifu Mama Teresa wa Kalkuta, Mwenye heri Clementina Nengapeta Anuarite, Mwenye heri Victoria Rosa Manarivo, Mwenye heri Yosefu Gerardo, Mwenye heri Isidori Bakanja, Mtakatifu Abeli, Mtakatifu Klementi, Mtakatifu Konstantini, Katika utumishi wako mtakatifu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kristo utusikie. Kristo utusikilize.
E Bwana Mungu, sikiliza kwa huruma maombi yetu na yale tunayopaswa kutekeleza katika huduma yetu. Wewe uliye mwema, uyategemeze kwa msaada wako, watakatifuze kwa baraka yako hawa wana wako tunawaamini kuwa wanafaa kwa kutolewa, ili watimize huduma hii takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa wateule wa daraja ya ushemasi peke yao watawekewa mikono na askofu mtoa daraja peke yake, na baadaye itasaliwa sala rasmi ya kuweka wakfu. Tufahamu kwamba matendo haya mawili ndiyo kiini cha daraja ya ushemasi.
Uwe nasi, e Mungu Mwenyezi, uliye mtoaji wa neema zote na mgawaji wa kila daraja na mpangaji wa huduma. Wewe huishi milele na kuvifanya upya vitu vyote. Kwa maongozi yako ya daima huyapanga yote, na kwa njia ya neno lako ndiye mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliye nguvu na hekima yako, wayatimiza makusudio ya upendo wako katika nyakati zote. Wewe uliunda kanisa lako lililo mwili wa Kristo, lenye tofauti ndani yake kwa wingi wa mapaji ya mbinguni, na linalounganishwa katika viungo vyake mbalimbali na umoja wa ajabu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Nawe umelijalia lijengwe na kukua kama hekalu jipya kwa njia daraja tatu za huduma zilizowekwa nawe kwa utumishi wa jina lako. Hapo mwanzo uliwateua wana wa Lawi ili watekeleze huduma ya hema ile ya kwanza. Vivyo hivyo mwanzoni mwa kanisa lako mitume wa mwanao wakiongozwa na Roho Mtakatifu waliwachagua watu saba walioshuhudiwa kuwa wema wapate kuwasaidia katika huduma ya kila siku, ili wenyewe nao waweze kudumu zaidi katika kuomba na kulihubiri neno la Mungu. Wakishawateua hawa watu kwa kuomba na kuwawekea mikono, waliowakabidhi huduma ya meza. Sasa e Bwana, tunakuomba usikilize sala zetu, watazame kwa wema hawa watumishi wako tunaowaweka wakfu katika daraja ya ushemasi ili watumikie katika altare zako takatifu. E Bwana, tunakuomba uwashushie Roho Mtakatifu ili waimarishwe kwa neema ya mapaji yako saba, wapate kutekeleza kwa uaminifu kazi ya kuhudumia. Wawe mfano bora wa fadhila zote za kiinjili, wenye pendo lisilo na unafiki, wenye bidii kwa wagonjwa na waliofukara, wanyenyekevu katika cheo chao, wenye moyo mnyofu na ulio safi, waaminifu katika nidhamu ya kiroho. Katika tabia yao yang'ae maagizo yako, ili kwa mfano wa mwenendo wao wapate wafuasi katika taifa lako takatifu. Nao wakitegemea ushuhuda mwema wa dhamiri, wadumu kuwa imara na thabiti katika Kristo hadi siku ambayo baada ya kumwiga mwana wako hapa duniani aliyekuja si kwa kutumikiwa bali kwa kutumikia, wastahili kutawala naye huko mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Sasa hawa ndugu zetu ni mashemasi ndani ya Kanisa Katoliki kipekee ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Tushangilie. Watavikwa mavazi ya kishemasi, stola ambayo itabebwa na bega la kushoto kiangukia upande wa kulia na dalmaltika. Wanakabidhiwa sasa kitabu cha Injili, kwani shemasi ni mhudumu wa neno la Mungu.
Pokea Injili ya Kristo ambaye umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambaye umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha.
Pokea Injili ya Kristo ambaye umewekwa kwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha. Pokea Injili ya Kristo ambayo umewekwa kuwa mhubiri wake. Angalia usadiki hayo utakayosoma, ukafundishe hayo utakayosadiki, ukashike hayo utakayofundisha.
Sasa hawa ndugu zetu mashemasi wanakwenda kuchukua nafasi zao na inafuata daraja ya upadre. Mapadre wakishamwekea mikono, mapadre tunakumbushwa kubaki tumefunga mikono na sio kuinua mkono juu. Na baada ya tendo la kuwekewa mikono itafuata saa rasmi ya kuweka wakfu katika daraja ya upadre.